Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mwenyezi Mungu katika kuwasifu watu wema alianza na lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hii ndio kikundi cha kwanza Mwenyezi Mungu aliosema lilfuqara'i almuhajirina, pepo ni ya muhajirina, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kisha kikundi cha pili, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, wale waliotoa majumba yao wakawapa ndugu zao muhajirina, wale ambao kwamba ndio maansari. Hiyo ni kikundi cha pili. Kikundi cha tatu cha watu wema ni wale ambao kwamba kila mara wao, walladhina ja'u min ba'dihim, wale watakaokuja baada ya hao maswahaba, watakuwa kazi yao saa zote huwakumbuka watu wao. Walladhina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana kuketi ukamkumbuka mtu wako. Usione kwamba wewe wampekea yeye salamu, wampekea yeye maghfira, wamtakia yeye, na wewe wapata kitu kikubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Leo hapa Sheikh Fadhil na watoto wake waihuisha ile sunna ambayo kwamba ndio jambo ambalo litakanalo saa zote tuwakumbuke watu wetu, na imeshuka kwa siku kubwa sana, siku ya Alhamisi, siku ambayo kwamba mwanamke wa taji, hakuna mwanamke kama huyo. Leo ndio siku yake, na ni Fatima Zahra. Mtume akiingia Fatima alikuwa akiinuka akisema, Fatima bid'atu minni faman adhaha faqad adhani. Mtume akitoka safari akiingia hungia msikitini akaswali rakateni, hatoki akenda kwa mkewe au kwa wake zake, enda kwa Fatima. Alivyokuwa namna gani Mtume alivyokuwa. Mtume asema kamulat minan nisa'i kathir, kamulat minar rijali kathir, walokamilika katika wanaume ni wengi. Wakamulat minan nisa'i arba, walokamilika kwa wanawake ni wanne peke yao, ni Asia na Maryam na Khadija na Fatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana namna yoyote kwa Fatima, alikimpenda sana, na yeye Fatima amemshabihi Mtume kwa kila kitu. Sayyidina Aisha asema walikaa na wake za Mtume wakamwangalia Fatima, asema huyu amempata Mtume kwa sura, kwa mwendo, kwa sauti, kwa kila kitu. Mtume alikimpenda sana. Wakati ilipokuwa sasa Fatima ni mtoto wa kuolewa, Saidina Abubakar akenda akamwambia Rasulullah, namtaka Fatima. Akamwambia Fatima ni mdogo.
Akampa jawabu mzuri, Fatima ni mdogo. Akaenda Umar akaambiwa hivyo hivyo, akaambiwa Fatima ni mdogo. Saidina Abubakar akamwendea Ali akamwambia Ali, hii ni fursa yako wewe, mimi nimekwenda, Umar amekwenda, sasa itukue fursa, ightanim alfursa. Saidina Ali akamwambia, nitamwona vipi mimi? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali akaenda akamwamkia Mtume, akaketi pale. Mtume ashajua kwamba huyo ana jambo ataka kusema, hawezi, juu ya ushujaa wake, juu ya ufasaha wake, juu ya kila kitu alichonacho Ali, hakuweza kumwambia Mtume na kumwangalia Mtume direct. Akamwambia, malaki ya Ali, unani Ali? Akamwambia Anas bin Malik yuko pale, asikia yale, na Anas hajashajua jawabu kwa sababu Mtume alikuwa ametoka yeye na Anas bin Malik. Akaja Jibril akamteremkia akamwambia, muoze Ali Fatima. Alikuwa ajuaye ni Mtume na Anas bin Malik peke yake. Akamwambia, wewe umekuja una haja? Akamwambia nayo haja. Wamtaka Fatima? Akamwambia naam, namtaka Fatima. Una nini? Anambia sina kitu. Ile dirii yako iko wapi? Ambia nayo ile, kaiuze upate mahari. Akaenda akaiuza, akamwauzia Saidina Uthman. Saidina Uthman akampa dirhamu 400. Akaja akamletea Mtume. Mtume akamuozesha, akafanya harusi. Basi harusi hiyo ilifanywa vipi? Alikusanya wale masahaba, kisha hakukununuliwa fanicha wala nini, ngozi ndiyo tandiko lake. Huyo ni mtoto wa Mtume. Mtume akaisoma khutba, akaita watu, akasema alhamdulillah almahmudu bi ni'matihi almutai bi sultanihi annafidhu amruhu fi ardihi wa samaihi khalaqa alkhalqa biqudratihi wa mayyazahum bidinihi wa akramahum bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وجعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأنام وألزم به القيام. وقال عز من قائل هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمره تعالى يجري إلى قضائه فقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. زوجتك يا علي بنتي فاطمة بنت محمد بمهرها 440 فضة. Akasema kabiltu tazwijaha wa nikaha. Basi baada ya hapo hakukufanywa jambo lolote, kulitolewa vitu halawat, kisha kila mmoja akaenda zake. Akaingia Saidina Ali. Mtume alitukua maziwa akayasomea, akasema Mwenyezi Mungu azitoe at-tayyibul kathir, zizuri zingi kutoka kwa Fatima, na zikatoka zizuri. Zizuri gani zilizotoka? Zilitoka nani? Zilimtoka Hasan. Zilimtoka nani? Zilimtoka Hussein. Alipozaliwa Saidina al-Hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbio, akamwambia ni aina al-mauludi, uko wapi kijana? Akietwa akamuhannak, akamtia ulimi na akamtia asali na tende, ikawa kitu cha kwanza Saidina al-Hasan atiwa nino. Wale ndio rahana ta Quraish, na Saidina al-Hussein pia vile vile. Kisha akaja akazaliwa Zaid Muhsin, Muhsin akafa pale pale. Kisha akazaliwa Nana la Manana, Zainab batalatu Karbala. Huyu alipozaliwa, Mtume alipokuja Aliitwa Saidina Ali. Saidina Ali asema siwezi kumtangulia Mtume. Mtume alipokuja akimwangalia akamwambia mimi siwezi kumtangulia Mwenyezi Mungu. Akatoka Jibrili fauka sab'i samawat akamwambia muite Zainab, ameandikwa na Mwenyezi Mungu jina hili. Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira. Mwenyezi Mungu asema inma, hakika si lingine, yuridu Allahu, ataka Mungu, ni Mungu ameweza kukata, liyudhhiba ankum ar-rijsa, kuwaongoza kuondoa nyinyi na uchafu nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu atuambia kula as'alukum alayhi ajra, mimi sitaki ujira wowote kwenu nyinyi Waislamu, illa almawaddata fil qurba, ila munipendee nyumba yangu. Na Mtume alikisema saa zote akiwaambia watu, saa zote nawahusia juu ya ahli beiti zangu. Leo ndio siku ya Fatima. Fatima ambao kwamba yeye alipokufa Mtume, Mtume alimwendea akawa yuwakata roho, akamwambia la karba li abika baada leo, babako hana makero tena baada leo. Akalia sana Fatima, akajua sasa yuenda. Kisha akamwita tena akamnong'oneza. Alipomnong'oneza Fatima akateka sana, watu wakastaajabu. Baada ya muda Aisha akamwambia, pale alikwambia ukalia kisha ukateka. Anambia naliteka kwa sababu ananiambia wewe ndiye mtu wa kwanza katika nyumba yangu utakao kupambana na mimi. Na baada ya miezi 6 alikufa Fatima. Alikufa siku kama ya leo, siku Alhamisi. Kwa hivyo tuko kwenye wafat wa Fatima, na hawa waliokufa wote ni katika vitukuu vya Fatima. Na ukiwapenda watu kama hao utafufuliwa na wao. Mwenyezi Mungu atawapeleka ndia ya salama, na sisi tukifika wakati wetu twende kwa salama. Mwenyezi Mungu atutie mahaba ya Ahlul Baiti, kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia, mimi nawahusia vitu viwili vizito viwili, vizito viwili, kitabullahi wa itrati. Ikiwa mimi nikiondoka, mambo ambayo kwamba mtashika nayo ni kitabullahi na nyumba yangu. Ma intamassaktum lan tadhillu min ba'di abada, mkishikamana na vitu viwili, mkashikamana na Qur'ani na mkashikamana na Ahlul Baiti, basi hamupotei hata yareda ila al-haudh, mpaka mtapambana na mimi kwenye haudhi. Ametukua guarantee yeye, atuambia shikamana na Qur'ani na shikamane na Ahlul Baiti. Na nyumba ya Ahlu Jahadmi yajulikana, wako kwenye mstari wa mbele katika kuwapenda Ahlul Baiti kwa zitendo, kwa maneno, kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu atawadumisha, Mwenyezi Mungu atawaongoza zaidi. Mwenyezi Mungu atatupa mahaba ya Ahlul Baiti, Mwenyezi Mungu atatupa nuru za Ahlul Baiti. Wa bihadha wasalamu alaykum wal afu minkum.
Sallu ala habibikum.